Hello guys, welcome and welcome back to our YouTube channel. So guys, in Uganda, tension is very high. People have started gathering in street asking themselves some question. Where is Yoweri Museveni? Is Yoweri Museveni alive? Or is Yoweri Museveni out of the country? So guys, in this video we will cover all that is happening concerning Yoweri Museveni. And guys, there are some allegations that Yoweri Museveni might not be alive. So guys, without further ado, let us watch some of the people claiming that Yoweri Museveni might not be alive. So guys, without further ado, let us dive in, and a kind reminder, please don't hate the reporter, hate the report.
Breaking news, guys, Uganda has just lowered its flag, indicating that someone who is big and of much power is no more. Heh. Vile kunaenda, huenda Museveni ameconnect wifi za Sayuni na sisi hatujui. Wanamficha. Nasikia General Muhoozi amemficha, nataka afufuke.
East Africa has lost another statesman, another great man. And East Africa has lost another man. Uganda has lost to the other side of the world. But Ugandan flag will be flying halfway in the next coming one week. Once again, you're gone. May your soul rest in power. We meet again. For people of Uganda, we are with you during this trying moment.
So guys, sasa Uganda mabendera zote ziko nusu mlingoti. So hiyo ndio inaonyesha kwamba kuna mtu mkubwa katika taifa la Uganda amepotea ama ameaga dunia, na inasemekana kwamba Museveni amekuwa mgonjwa kwa muda kidogo na amekuwa katika hali mbaya, na bendera zimewekwa nusu mlingoti, hata picha zimewekwa pale, bendera ziko nusu mlingoti. Ni vile tu hawajatangaza rasmi ni nani anaweza kuwa ameaga dunia, lakini kuna mtu mkubwa ambaye ameaga nchini Uganda, na inaaminika sana kwamba Rais Museveni anaweza kuwa ametest wifi.
So guys, wahenga na wahenguzi hawakukosea waliposema ya kwamba lisemwalo lipo na kama halipo laja. So guys, and this is the reason why even the Tanzania media zimeanza kureport such news, but they are saying it is not yet confirmed according to the media za Tanzania. Watch this video.
So niseme tu habari za kushtusha na habari za mshangao zimeweza kutufikia hapa studio, na tumejaribu sana kuziverify ili tuweze kujua kama ni za ukweli ama kuna uongo ndani yake, lakini mpaka sasa hatujapata ukweli halisi ulivyo. Lakini kunavyo baadhi ya vyombo vya habari ambavyo viko nje ya nchi za Afrika hapa, ambapo wameweza kutangaza alfajiri ya leo ya kwamba rais wa Uganda Yoweri Kaguta Museveni aliweza kwenda lazwa nchini Kenya mnamo tarehe 31 juzi na tarehe 1 aliaga dunia, lakini hilo halijakuwa confirmed. Hapa tumelileta kwa sababu ya kwamba tumeweza kuona kwamba tension imekuwa kubwa kwenye mitandao ya kijamii, watu wanazidi kuongelelea swala hili na wengine wakitafuta video ambazo kwa sasa zinaonekana ile ikulu ya rais ndani ya Uganda inaonekana kama kuna baadhi ya bendera ambazo zinapepea nusu mlingoti, na hivyo basi ikawa gumzo kubwa ama limekuwa kama gumzo kubwa ambalo watu wanalizungumzia. Lakini kitu ambacho kimenishtua zaidi ni vile ambavyo wananchi wanakuja kwenye comment section, kwenye sehemu ya maoni na wanafurahia jambo hili wakisema ya kwamba wanapendezwa na kile kilichotokea na wanamwombea ama wanaomba habari hizi ziwe ni za ukweli.
So guys, hiki kinachotendeka Uganda pia Kilitendeka nchini Kenya miezi michache zilizopita. Tunakumbuka ya kwamba aliyekuwa waziri mkuu Raila Amolo Odinga alipoyapoteza maisha yake, pia mtandao ya kijamii ilichemka sana na watu wengi wakaanza kuspread rumors that Raila Odinga alikuwa ameshafariki, na baadaye ikakuja kujulikana ukweli that Raila alikuwa ameshapoteza maisha yake. Na sasa the same thing pia ina happen na Uganda. A lot of speculation zinaendelea kwa mtandao wa kijamii, wananchi wanaendelea wakizungumza na kuiomba serikali iweze kusema kule ambapo rais wao Yoweri Museveni yuko. So guys, ningependa tuende moja kwa moja hadi kwa mtumishi wa Mungu anayejulikana kama Tito Lemo. Na Tito Lemo alitabiri haya, na Tito Lemo alisema ya kwamba Yoweri Museveni atakaposhinda kura hatakalia kiti hicho kwa muda mrefu, atakalia kwa miezi michache sana, kisha ataiaga dunia. So guys, let us listen to Tito Lemo akitoa unabii huo.
Ametawala miaka 40 almost now, lakini anaanza term ingine immediately after election. Watch your screen, and then after January, is it January election? January 2026. Yes, just watch your screen. Mjumbe hauawi. There will be a lot of demonstration. Bobi Wine with a lot of youth. But we will pray for you. We will pray for you.
So guys, habari ndio hiyo, na wahenga walisema ya kwamba lisemwalo lipo na kama halipo laja. So sisi kama Kevin Anene Show ni kuiombea familia yake Yoweri Museveni ili waweze kupata nguvu wakati huu, na pia kwa Waganda wote ningependa muendelee kukaa na amani, na pia mjue ya kwamba kiongozi wenyu ameishi miaka mingi sana duniani, na sasa hivi kama taarifa hii huenda ikawa ya ukweli, tunatakiwa kusherekea maisha yake alivyoishi kwenye dunia hii. So guys, asanteni sana kwa kuwatch video hii, na kama unajua wewe ni mgeni leo, ningependa uchukue fursa yako ya sekunde chache na uweze kubonyeza kidude cha subscription. Na kwa wale wanaotufuatilia kwa sana na wanao pia tusupport kwa kulike, kushare na hata pia kucomment video zetu, tunasema ni asante, asante sana, na Mungu aweze kuwabariki. So guys, without further ado, let us wait for the next video. Bye bye and have a good time depending with the time you will be watching this video.
Museveni. Museveni ni kama amekuja Nairobi.